Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano kwa zote ambayo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Harmonize bana ameamua kuandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram kwenda kwa huyu dada ambaye ni Kajala Masanja. Baada ya huyu dada kuwa ameamua kufuta ile tattoo ambayo alikuwa ameichora kwenye vidole, ile Rajabu, ile R, ameamua kuifuta kabisa. Kwa hiyo hataki mazoea tena, hataki kuona chochote kitu ambacho kinamhusu Harmonize. Sasa Harmonize baada ya kuona ile video ya mwanadada Kajala Masanja akiwa anafuta ile tattoo, akabidi aende kwenye peji yake ya Instagram na akaandika ujumbe na akimaanisha kwamba Kajala inaonekana muda wote alikuwa anasubiri labda siku moja Harmonize atakuja tena arudi nyuma abadilishe maamuzi na mwambie kwamba Kajala, naomba take me back, take me back, nirudie tena, turudiane, yaisha yale yote. Ndio maana ile tattoo alikuwa ameiacha muda wote toka mwezi wa 12 mpaka leo hii mwezi wa 9, mwezi wa 8 wa 9 kasoro. Mwanamke alikuwa anasubiri nini kufuta ile tattoo? Baada ya Harmonize kufanya interview akizungumza mambo mengi kuhusiana na Kajala na kusema kwamba hana mpango naye kabisa, ikabidi afute. Kwa hiyo Harmonize anahisi labda alikuwa anamsubiria akihisi labda siku moja Harmonize atajirudi tena amwambie warudiane, lakini Harmonize kumbe tayari alikuwa amesha move, hana mpango tena kurudi kwa huyu mwanamke. Baada ya kufunguka siku ya juzi pale ambapo aliita waandishi wa habari pale nyumbani kwake, akaongea yote, Kajala akaona kwamba haina umuhimu tena kubaki na hii tattoo, acha nifute. Nilikuwa na matumaini labda nitakuja anirudie tena tuendelee na maisha kama zamani, lakini sasa ndo mwamba inaonekana kukaza kweli kweli, ikabidi aende kufuta ile tattoo. Harmonize amekuja kusema kwamba usikute alijua Natania juzi baada ya kuongea kwenye XXL ndio kaamini sasa kwamba sina muda wa kurudi kwake. Why afute jana? Kwa nini afute jana? Alikuwa wapi siku zote hizo kufuta? Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba ni kama vile alikuwa anasubiri Harmonize labda siku moja atakuja ajirudi, ila sasa ndo hivyo akaamua kufunguka yote na Kajala ikabidi afute. Kwa sababu Harmonize amrushia kijembe Kajala kuwa kwa nini afute tattoo yake wakati siku zote alikuwepo nayo. Anasema kwamba huyo si ni mwanaume, ukiona mwanaume wana vijembe wewe ujue si mwanaume, una asili ya kike. Mwanamume gani unakuwa unamrushiana vijembe na mwanamke? Kila anachokifanya mwanamke na wewe unataka kujibu. Wewe si ujinga huu. Anasema kwamba Harmonize ni mkorofi sana iseo. Huyo naye bado anampenda Kajala jamani, bado anampenda Kajala. Kajala naye amefutaje ile ala, angemalizia tu ikawa ni range. Wasema yani ni mchokozi kweli kweli, ajabu. Yani Harmonize ni mkorofi mno. Kama tattoo amefuta na range arudishe. Ukitaka mtu umsahau basi rudisha vitu vyake vyote ili usimkumbuke hata kidogo. Lakini wewe unafuta tattoo alafu unabaki na gari lake, bado utamkumbuka tu. Kama vipi hilo gari uliuze au irudishe kwa mwenye nalo. Kumbe ni swala sasa kwamba Harmonize anaongea sana siku hizi, tatizo ndo hilo. Kwa sababu hapo kuna kitu yani hapo kuna kitu yani wewe huendani na Kajala au Kajala endani na wewe. Elewa alichokiandika, maana usije ukasema eti mimi nimesema haendani naye. Kajala alijipa moyo kwamba mwamba atarudi, kumbe jamaa ndo kashatembea mazima. Ndo maana ameona kabisa huyu jamaa hawezi kurudi tena kwangu, ameamua kufuta hiyo tattoo ili asikumbuke tena. Wanasema kwamba jamani, Makonde kashindwa kumove on. Basi jamani, sisi tunamwombea warudiane tu. Ina maana Kajala alikuwa hajafuta tu tattoo siku zote hizo, alikuwa anasubiri nini kwanza? Wanaume wenzake washindana huko YouTube na show zao, yeye kushindana tu na wanawake mjini. Hapa jamaa hajielewi. Anamtafuta Kajala wa watu ili aongee aonekane ni mkorofi. Huyu naye tumemchoka, amwache dada wa watu aendelee na mambo yake. Kila siku ni yeye tu kutaka kuzungumziwa. Yaani jamaa anapenda kiki za kijinga. Kaondoa bad memory jamani, hataki kuwa anaumia kila siku akiwa na nawa na kuona amekuchora Raj, kitu ambacho sio kizuri. Tumewachoka jamani. Huyu jamaa haezi enda bila Kajala na mziki wake hawezi kukua bila kurudiana na Kajala. Mbona wasiombae tu msamaha wakarudiana? Kajala ni moja tu, hawezi pata zaidi yake kama Zari na Diamond. Yani hiyo itabaki kuwa hivyo. Kajala na Harmonize waliendana, kwa hiyo inabidi waombane msamaha warudiane. Kwa sababu naye kama shoga, muda mwingine yeye ndio anamtaka mwenzie. Ifike mahali Harmonize ya move on jamani, aache majungu basi. Wa kiume gani huyu anakuwa na majungu kiasi hiki? Huyu sio mzima jamani.
Kajala alijua yataisha wawe pamoja tena, lakini mwenzake kachafukwa haswa, hatuna mpango kabisa wa kumrudia. Ndio maana Kajala pia ameamua aondoke zake. Ila mwanaume anagubu huyu, wasema kwamba huyu baba anagubu sana, yaani anamchokozaga huyu mwanamke maskini wa Mungu Kajala mpaka anajuta kudeti na huyu kijana. Ndio madhara ya kudeti na vijana wadogo ambao mnawazidi umri. Mwisho wa siku anaanza kukunanga, unaonekana wewe hamnazo kichwani. Kwa kweli haiwezekani Kajala afute leo jamani, alikuwaga wapi siku zote? Nasema bado anampenda, ndio maana hawishi kumwongelea. Yaani Harmonize kila siku wewe ni kumwongelea tu mwanamke. Inaonekana bado unampenda mno. Anyway, sio shida zetu. Pambana na hali yako, pambana na hali yako. Sisi hatuna shida kabisa. Wanasema kwamba nasemaje? Na bado utakubali tu. Hii ni kazi kazi, ni show show, ni mwendo mdundo, hakuna kubaki nyuma. Wanasema kwamba yote kwa yote, yote ni mema. Tunasema yote ni mazuri, yote ni burudani. Wanasema kwamba Harmonize kweli kabisa umeongea ukweli. Siku zote alikuwa wapi kufuta? Kwa nini baada ya kufanya ma interview kibao ndo ameamua kufuta na yeye? Siku zote alikuwa anafanya nini? Kwa nini asingefuta zamani? Inaonekana alikuwa anasubiri labda siku moja utakuja kumsamehe, lakini sasa na wewe umekaza kichwa. Ndo maana naye pia muona haina maana, ikabidi afutilie mbali hayo mazoea. Wanasema kwamba jamani, nasemaje? Haya mapenzi ya Harmonize na Kajala hayatokaa yaishe leo wala kesho, yataendelea kuwepo, yataendelea kuwepo mpaka mwisho. Wala hawezi kuachana leo wala kesho. Hawa watu wanapendana wote kwa pamoja. Kwamba hawa si wa kuachana leo wala kesho, inaonekana wanapendana wote sana tu. Harmonize anampenda Kajala, lakini pia Kajala anampenda Harmonize. Kwa hiyo hawezi kuachana hata siku moja. Lakini hamna, wanaweza kaachana tu jamani, yote inawezekana pia. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani uko umetoka hapo chini pano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tupita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijaliwa. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo hapa.